Entoloho. Entopok. Enkiro.
Entaiser. Entaa irmamayiok. Entoo olowuasa. Entumunyana. Entoo oletupai. Entumunyana toi. Entoiho. Enipukia miimpu. Enikiria miinchir. Entumunyana. Entoiho. Enoto nkishu. Enoto ntare. Enoto isirkon. Entum naa nena. Entumunyana. Entoiho. Enkiro.
Entobik.
Entumunyana. Entaa kiyiewuarro. Entumunyana. Entoiho. Entumunyana. Enkiro. Enipukia miimpu. Enikiria miinchir. Entaleng irmukodori. Entaleng eerita nkishu.
Hujambo mtazamaji wa Oldonyo Media, karibu katika makala hii maalum inayoangazia maana halisi ya dume la rika maarufu Orkiteng' Larbaa na namna ambavyo jamii ya Kimaasai huwapeleka vijana wao jando. Leo tumeweka kambi katika kijiji cha Selela, kata ya Selela, wilayani Monduli, bomani kwa Saning'o Ruasa, ambapo amechinja dume la rika pamoja na kuwapeleka vijana jando. Sasa katika tukio hili kuna baadhi ya matukio ambayo ni lazima yafanywe na wengi wamekuwa wakijiuliza maana yake ni nini. Kwanza, kupekechwa kwa moto ndani ya zizi la ng'ombe ni kwa nini hufanyika na ni kina nani wanaohusika kufanya hayo? Pili, ni ng'ombe kupigwa mshale kwenye mshipa wa shingo ili kupatikana kwa damu mbichi ambayo huchanganywa na maziwa na kupewa vijana walioenda jando, na hii tunajiuliza maana yake ni nini au ina maana gani? Tatu ni mhusika wa sherehe kunyolewa kwenye lango la kuingilia katika boma lake, lakini baadaye pia kuna dume maalum huchaguliwa kwenye zizi kwa ajili ya kuchinjwa iliyobeba maana halisi ya dume la rika pamoja na mengine mengi. Lakini katika sherehe hii pia tumeshuhudia baadhi ya viongozi wa mila, dini na serikali walioshuhudia sherehe hii, ambapo Kisioki Moitiko, mwenyekiti wa wazazi wilaya Monduli, pamoja na Isaac Joseph Kopiriano, mwenyekiti mstaafu halmashauri ya wilaya Monduli, wametoa pongezi kwa shughuli hiyo, ambapo Kisioki yeye ameahidi kuongeza nguvu ya maendeleo katika kijiji hicho kupitia taasisi yake ya Maasai Sovereign Solar. Karibu ujiunge nasi katika makala hii maalum ili uweze kujifunza yale yote ambayo yamekuwa yakikupa maswali mengi. Hii ni Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Kwa majina mimi naitwa Saitoti Sekino, mwenyekiti wa wazazi kata ya Engaruka, lakini hapa nilipo ni mwanafamilia wa boma wa Loruasa, amekuja kama mshenga wa ndugu yangu Saning'o mwenye sherehe hii. Tunafanya sherehe ya kuchinja dume la rika.
maarufu Orkiteng Larbaa. Kingine unajua process ya kuanza hili dume, nikitoa kama historia ya dume. Dume hii unapokuwa umeoa ukapelekwa kwenda kuwa mzee ukawa na watoto, hauruhusiwi kufanya sherehe kabla, kimila yetu, kabla hujachinja hili dume, ambalo hili dume ndio linakufungulia kila kitu wewe kuanza mchakato wa kuwapeleka watoto wako jando, ili wale wanaozaliwa baadaye hautarudia kuja kuchinja hili dume. Na mwanzo wake unapokuwa unapeleka vijana wako jando, tuna tabia ya kuimbiwa jioni, asubuhi yake wanapelekwa kwenda kutahiriwa, lakini baadaye hawaruhusiwi kupeleka moto iliyokuwa ndani inatoa moto mpya, kwa sababu wale ni vijana ambayo tayari wameshaingia kwenye jando. Kwa hiyo tuna tabia ya kutengeneza moto wetu kwa kutumia miti yetu ya asili ya kupekecha na kutengeneza moto, na huo moto unakokwa pale katikati ya boma pale kwenye zizi la ng'ombe, ambayo ndio taratibu yetu sasa kuanza kuingia kwenye mchakato wa wale vijana kuingia jandoni. Sisi huwa tunatengeneza moto mpya kwa sababu tayari tumeshapata morani mpya. Kwa hiyo tunakuwa na moto mpya ambayo ndio itakayotumika kukoka katika yale manyumba ambayo yamepelekwa kwa ajili ya kwenda kukaa kama watu ambao tayari wameshapelekwa jandoni. Inapelekwa kwenye nyumba ambayo wale vijana wapo, na pale itaanza kutumika sasa kwa ajili ya kukoka pale, kwa sababu tunaanza na moto mpya. Hatutumii moto ambayo ya kutumia kiberiti au moto ambayo kumekucha ikiwepo. Hapana, tunatumia moto mpya, kumaanisha kwamba wale vijana wameshaingia kwenye hatua nyingine ya kuwa watu wazima. Wanaoruhusiwa kupekecha ile moto ni rika la baba wale vijana. Hawaruhusiwi mtu mwingine yeyote. Inaenda na idadi ya watu, kila kijana atakuwa na moto wake. Kwa hiyo kama wako sita, kama watu wako 10, kila mtu atapekechua moto yake. Kwa kumthibitisha kwamba tayari sasa ameshakuwa ni mtu mzima. Ni lazima ifanyike kwa kimila yetu, ni lazima kifanyike. Kama unafuata taratibu za mila, ni lazima ufanye hizo hatua zote ambayo wewe leo kama mwandishi wa habari umeshuhudia pale. Maana yake ni kwamba wale vijana wetu unapopelekwa jandoni unakatwa, unatokwa na damu. Sasa huwa sisi tunatumia damu ya ng'ombe. Kwa hiyo baada ya zile hatua au kupelekwa ndani, zile hatua za kupekecha moto kukamilika na kila kitu, naingia hatua sasa ya kudunga damu ya ng'ombe na kukinga special kwa ajili ya kuwapelekea wale vijana kama sehemu ya kupozea wakati wanasubiri mafuta baadaye. Ile damu tunachanganya na maziwa, anakuwa anachanganyiwa, anakunywa wakati wote pale wakiwa ndani. Asaroi, maarufu kama asaroi kwa mila yetu. Inachanganywa na maziwa ya mgando au maziwa freshi, wanatumia wale wagonjwa, ambayo maarufu kama asaroi. Lazima kila mmoja, lakini kama ng'ombe ni wachache au ng'ombe kama wana damu, ng'ombe mmoja anaweza akashiriki wawili, lakini kama ng'ombe wako wengi, kila mmoja atakuwa na damu yake, kwa sababu unatakiwa utoe damu nyingi, sababu maziwa yatakuwa yameshaandaliwa kabla ya sherehe hii. Kwa hiyo maziwa ya kutosha yapo kwa ajili ya kuchanganya na ile damu ili aendelee kunywa wakati wote ule pale akiwepo ndani. Hatutumii vitu vya moto kwa sababu damu ile yenyewe kwanza ni ya moto, na damu ile ina virutubisho vingi sisi kwa maana yetu kama mila yetu. Kwa ile unajua unapochanganya damu ya ng'ombe na maziwa ya ng'ombe, maziwa yale yana mafuta. Kwa hiyo badala ya kutumia chai unatumia vitu ambavyo haviwezi kumletea njaa wakati anaendelea pale. Ile itakuwa inampoza, hata yale maumivu atakuwa hasikii, masaa yote atakuwa ameshiba, sababu najua maziwa yenyewe nguvu ilionayo pamoja kuchanganya na damu ya ng'ombe. Ile si ndio baba mwenye sherehe na wale vijana ni wa kwake. Kwa hiyo baada ya zile hatua zote lazima sasa wewe utolewe zile nywele ambayo uko naye jana rasmi sasa kwa kuanzisha nywele zingine ambayo tunaita maarufu kama armasi la ngare nono. Armasi la ngare nono ambayo lazima mama mkubwa kama ana wake 10, lakini ile mama mkubwa yeye ndiye atahusika kumnyoa mzee mbele ya baba yake na mbele ya mshenga wake, lakini atanyolewa yeye mwenyewe. Atanyolewa yeye mwenyewe, na baada ya kunyolewa kuna rangi fulani atapakwa pale usoni. Basi tayari sasa kwa kuongozana na ng'ombe ile ambayo itakuja kutumika kama dume la rika ambayo litatolewa nje ambayo nitaelezea baadaye. Ni lazima iwe hivyo, sio kwa masharti yetu ni kwamba pale yani unaanza na vitu vipya mpaka na nywele unanyolewa, na sio lazima unyoe saluni, hairuhusiwi. Lazima ukae pale Arpashe Ntalosh pale tulipokuwa tumekaa inaitwa Rapashe, lakini pia ina upande wake ejo Entalosh etetene, ndio unakaa sasa, alafu unyolewe. Ni lazima unyolewe, hiyo taratibu zipo kwenye mila yetu, lazima unyolewe. Yaani nywele zile baada ya kunyoa, wale vijana kama kuna wa shule, kama kuna ambayo labda kuna hatua, kuna muda unakaa naye, unaweza kukubali kukaa na nywele mwezi au mwingine unakaa, kwa sababu sasa hivi ilikuwa watu wanakaa miezi 3 mpaka 4 bila kunyolewa mzee na wale vijana kupelekwa kwenda sasa kutoa zile koo zao za kaniki, sababu pale walipo ni sasa tunaita supolio. Lakini baada ya hatua fulani wakishanyolewa wanakuwa morani. Sasa baba yake yeye itategemea na ratiba yake, kama ameamua akae na nywele siku 14 au mwezi mmoja, inategemeana, itakuwa ni maamuzi yake yeye kwamba atakaa na hizo nywele siku ngapi. Lakini siku ananyolewa na wale vijana wanabadilishwa nguo, anaenda sasa kuwa morani, anatoka kwenye kundi la supolio anaenda kuwa morani. Namba 2 yake, kama wako watatu, yule ambaye alimfuata mwenzake huyo ambaye amepata udhuru, kwa maana labda ametangulia mbele za haki, atakayehusika ni yule aliyemfuata wakati wanaolewa. Sababu si huwa tunaoa kwa hatua, unaoa baada ya miaka 2 unaongeza mwingine, au baada ya mwaka, au baada ya miaka 5. Kwa hiyo sasa pale yule mkubwa akiondoka, yule aliyokuwa amemfuata mwenzake yeye ndiye atakuwa pamoja na mzee, yeye ndiye atahusika kumnyoa. Yaani ile dume kama uliangalia kwanza ina rangi yake. Sio kila dume tu linachinjwa. Ile dume lina rangi yake, pale uliona kwamba ina rangi maarufu kama keri, rangi nyeupe mgongoni na tumboni, maarufu kama ibarro keri, keri ong'uan, amu nejia yiok kijo kwa mila yetu. Sasa ile dume kabla ya kwanza ya kuondoa kwenda kupelekwa kuchinjwa, lazima ile familia yake yote na mama zake, watoto zake na wake zake, naletwa ngozi pale, naletwa na siti, wazee wanakaa wanabariki kwa ajili sasa ya kuanza hatua ya kumpeleka ile dume kwenda kumnyonga. Kwa hiyo pale ulishuhudia kwamba walikusanywa wakakaa chini pale, wakabarikiwa na wazee, wakazunguka maziwa na majani, imechanganywa pia ile maziwa na maji, wakabarikiwa vizuri. Baada ya hapo sasa mchakato wa kumtoa ile dume ndani kumpeleka kwenye eneo la tukio, sehemu ya kwenda kumnyonga, ndio likaanza. Ile dume ni dume maarufu kwa mila yetu ambayo hairuhusiwi ukate shingo au kuchoma na kisu kwenye kisogo chake, kwa sababu ore oshi ilo kiteng' nielezee kwa Kimasai kidogo, ore ilo kiteng' naa meremi empiding' nemedung'i orgos, nitadua ajo enkarasha egorieki enanka narok amu orkiteng' le Mahau, orkiteng' sidai epaashari onkulie kishu naayieng'i tena Mahau. Amu ilo kiteng' orikito Emahau naa kegori ometua nebarakini taata aok eng'ony, aok orpulutai iltung'anak ooterewa aulo apuo aok eng'ony. Ile damu wale watu wanaohusika kuchinja na kumchoma, wale ndio watakao kunywa damu. Yaani ile baada ya kumnyonga lazima kwenye ile sehemu ambayo umeshuhudia walikuwa wanalenga wale ambayo walibaki nyumbani kwa ajili ya kutoa damu ile ya kumpa wale wagonjwa, ndio sehemu wanayotolea damu, ndio sehemu wanayotolea damu ya kunywa hawa. Baada ya kumnyonga na kufa, wanapitisha kisu kwenye ule mshipa wake mkuu kwenye shingo, wanachomoa damu pale, inatengenezewa bakuli vizuri, unachinja ile ngozi, unatengenezea kama sehemu bakuli hivi, watu wanashika hivi, unaachia ile damu iingie, alafu wanakunywa. Yaani baada ya dume kuiva, kwanza kuna mtu mwingine ataleta, kuna miti yetu fulani ya asili nzuri ambayo ni kama sehemu ya baraka maarufu kama eng'udi. Kuna vijana wataleta, na baada ya wale vijana kuleta, mama yake na yule mke mkubwa, ile dume linarudishiwa ngozi kwenye utumbo wake, linarudishiwa ngozi kwa sababu ile ngozi kwanza haitakatwa kwenye kichwa, narudishiwa kwenye ngozi kwa sababu ya taratibu zetu za kimila. Mzee atakalia juu pale, mama yake atakalia na mke wake, alafu inafuata baraka ya wazee na ile kijana anayeleta ile fimbo maarufu kama eng'udi, anamalizia kwa kuwakabidhi. Baada ya kuwakabidhi, tunawanyanyua, alafu tunaanza sasa kutengeneza, tunaanza kufuata utaratibu wa kuwapeleka nyumbani, na watapelekwa kwa ngoma. Ni kijana ambaye alimchagua yeye, ambayo pia ni ndugu yake, hata pia kwa jina namfahamu, lakini kwa sasa yeye haruhusiwi kuja kwa muda huu. Ikifika muda wa saa 7 atakuwa ameshaingia.
Na yeye ndiye atakayeturuhusu sasa kumnyanyua mzee kumpeleka nyumbani. Ile ina maana yake kwamba ni utamaduni tu na kufurahiana kwamba kuna haina maana kubwa sana. Ni kufurahiana tu, ishara ya kwamba mzee tayari sasa anaingia nyumbani. Kwa hiyo inapelekwa kanyama kidogo, watu wale wacheze cheze, kupasha mazoezi kidogo kwa ajili ya kusubiri mzee wakati anapelekwa na ngoma. Anachukua ile nyama, wanachukua wamama, sisi tunawapelekea sisi nyama, sisi tunatoa sisi, lakini pale tunaenda kushindanisha wale wamama, tunashindanisha, atakayechukua anapeleka kwake, itakuwa baadaye ni sehemu ya mboga yake. Ndio, mimi napenda kuzungumza kwamba sisi utamaduni huu ni utamaduni mzuri, na sisi mila yetu ya Kimasai tumebaki na historia kwamba ni mila ambayo bado tunaenzi mila yetu na tumebaki na ile heshima. Ninachotaka kuwashauri jamii yetu kwamba tusije tukapoteza mila, kwa sababu hizi taratibu haina miiko yeyote, kwa sababu wale watu wanaosema kwamba wameokoka na nini, huwa wale watu hawataki kujiunga na, wanasema hatutaki miungu mingine, kwa maana ya mganga na vitu vingine. Sasa hii haina njia yoyote ambayo inaonyesha kwamba ni kutengeneza miungu mingine. Hii ni kwamba hii ni ishara tu ya kwamba tunaendelea kudumisha ile mila yetu na baki na utamaduni wetu na heshima yetu iendelee kuheshimika. Na tumebaki kwenye nchi kwamba historia yetu tumeendelea kubaki kwamba mila iliyobaki ikiheshimika na kijiheshimu ni mila yetu ya Kimasai.
Anyor olosho lang' naleng' amu aata nkumok nadamu ajo ninche toi pee kitii naa ninche pee kitii. Ore oshi Irmaasai naa ninche Enkai eeri. Enkai taa duo narripito iyiook pookin, kake ore naaji tiatua maisha duo taata kigira amanaa au kigira aretokino naa Irmaasai. Tenishiri naaji tenaa ng'ae naa elatia nakwatu, naa tenishiri Enkai naa nanu sinanu okwet. Neeku atanyorra nanu Irmaasai enaa enaanyor sininche, nadol aishoo nena ng'asiat pokira are olorika le nkitongoji, naitoki aitaa Menye Irmegoliki naa tena kijiji ang' e Selela. Ataasa duo, ore duo taata entoki nataasa, nataasa entoki sidai naleng' tiatua mila amu ataa naa Menye Irmegoliki, neeku maidim atung'uai mila nikitii amu entoki sidai naleng'. Kwanza ore mila neeta enkanyit, neeku atalaikine atung'uai amu eeta ina anyit. Ore entoki nataasa duo taata naa tekiyiang'a orkiteng' oji ole sirit, laa tenipuku tiatua murrano niasu nilo enaa Maho Olorikashi, nidipi Maho Olorikashi, nilotu kulie duo emila, naa ore entoki nikintuitaa orpayian metayioloki ajo etaa indipa siiyie itabayie naa orkiteng' le sirit eniyieng'. Teniton eitu iyieng' ilo kiteng' nikijing'aki esirit amu eitu incho endaa enye. Ata tenaa ekimuhaa ake neok ormajani, nikimuhaa ake neok nenya endaa, itu ake ebaya nejia. Bila meyieng'a ele kiteng' itu ibaya tine wueji amu orkiteng' le sirit naa ele. Neeku ajokito naa olosho lang' pookin karibuni, najoki ashe tenkaraki ena tumo nikinotote taata, naishukuru sii Enkai amu ninye naishoo mataasa kuna. Tenemutu mee Enkai maidim ataasa, ata enagol naikaja, maidim ake ataasa metii Enkai. Tenilusoo kabila eitu iyieng', ore ilayiok linonok teneyieng' olenye ake eyieng', kake miidim aateyieng' elenkaburi nemekure etii. Midimayu. Enimoruau eitu iyieng', ninye nai atejo enipal eitu iyieng' nedoli ajo itahala eitu iyieng' nikijing'aki orporror amu eitu incho endaa enye. Ore taa toi ena tino amu aishukuru ninye amu ore entoki nemaishorita aelesa esidai naa enchipai amu anyor kulo Maasai naleng' amu akanyor oshi sininche. Neeku ore adolta ebanji naa ashipa oleng' metaa ore ilayiok latumurata, atumurata ilayiok oora oong'uan kulo lainei. Ore lataretoko Irmaasai nera ake sininche okuni laitaakaki metaa ore ilayiok latumurata tena olong' naa ilayiok naapishana. Naa ore enkae natusujua are naa ilo kiteng' le sirit ninye ateyiang'a tena olong'.
Etooshoki Irmoinko nkaik. Basi maya muda naleng', lakini niseme tu machache kuhusu wewe. Amu ore taata pee kitii enewueji naa kwa ajili yako oltung'ani lai Menye Layiok. Kwamba ore taa sii pee itadua ele mradi layawua enewueji pia ukaribu ino tembata ai, kake adolta sii ajo ira oltung'ani le tipat tiatua Irmaasai. Metaa pamoja nake Wewe ni rafiki yangu, kake adolta ake ajo inyikakita Irmaasai. Ore sinanu ina olong' ayieu nayaki kewon enkare nadol siyie iyata enkure najo maitogiroo, lazima pee king'ar ena kinyi naishoo iyiook Enkai. Eton eitu eidipayu esiai, eton ake aya likae tenkidia matua enda ang' oltung'ani likijo Enkerrai lijojo ntae meleji, ayaki oltenkidia matua.
Etijing'aki enkang' sere. Mungu akubariki sana. Elio ajo ira loltung'anak. Ntooshoki ele payian enda. Unaonyesha ni jinsi gani naona kwenda kwenye sherehe za watu. Kama wewe ulikuwa uhudhurii sherehe za watu, meponu sinche iltung'anak sherehe ino. Lakini naamini iloito sherehe oltung'anak. Hongera sana na Mungu aendelee kuutunza. Wamezungumza hapa, amezungumza mheshimiwa diwani mstaafu ambaye alikuwa ni makamu wangu mwenyekiti. Umestaafu kwa heshima. Yaani ni historia. Na umempa naye ni jembe, anatoka jembe unaweka jembe. Kwa sababu watu wa Selela, kataeni mkubali. Mheshimiwa diwani amewafanyieni kazi nzuri sana. Mpongezeni sana mheshimiwa diwani. Lakini mheshimiwa diwani anayeingia, yeye amejaribu kugusa wilaya nzima. Sio kata Selela peke yake. Amegusa kata zote kwenye wilaya ya Monduli. Kwa hiyo Kisoki, najua utakwenda kuwa jembe. Sisi wengine hatujagombea udiwani. Tumegombea nafasi zingine. Kama Mungu hajaruhusu, tunakutakia kila la heri, nendeni mkachape kazi. Kuna vitu ambavyo nikiwa nisiposema nitakuwa mchoyo wa fadhila. Wakati mheshimiwa diwani unaingia, ulisimama ukajenga shule ya Nadosoito. Leo mwenyekiti wa kijiji ni shahidi. Mheshimiwa diwani, ulipoingia umejenga zahanati. Umelia, umejenga zahanati hapa ranch. Umeleta maji. Umejenga kule ile kitongoji changu. Na mimi siku napata fursa, ile kitongoji nataka kuipa heshima, itakuwa kijiji siku moja. Labda tusipite, yaani labda Mungu akitupa uhai, ile kitongoji iwe kijiji.